Kwingineko ni kwamba mvua inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali humu nchini inasababisha hasara huku mamia ya mifugo wakiangamia katika eneo la Mata, kaunti ya Taita Taveta. Hali hii imesababishwa na mvua iliyonyesha eneo hilo kwa siku mbili mfululizo. Kama anavyoarifu sasa Kadzo Gunga kuwa utabiri wa hali ya anga unaashiria kuwa mvua zaidi katika maeneo ya Pwani na Bonde la Ufa utashuhudiwa.
Utadhani mifugo hawa wamekimbilia kupiga mbizi ndani ya kidimbwi hiki cha maji. La hasha, mifugo hawa wote wamekufa maji baada ya kusombwa na mvua iliyonyesha siku mbili mfululizo katika eneo hili la Mata, kaunti ya Taita Taveta. Ni majonzi tu yanayowagubika wafugaji na wakulima hapa wakikadiria hasara.
Tumepata pigo kubwa kwa sababu mifugo yetu imekufa, shamba zimepotea, zimebebwa na maji, watoto wetu wamekosa kwenda shule.
Mbuzi pamoja na kondoo 1,200 na zote imeangamia.
Serikali yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu waweze kutusaidia, maana kupitia hizo mifugo ndio huwa tunapata mapato kusomesha, kulisha familia.
Haya yanajiri huku utabiri wa hali ya anga ikiorodhesha eneo la Pwani kuwa moja ya yale yatakayoshuhudia mvua katika siku 5 zijazo. Mvua pia inatarajiwa magharibi mwa bonde la Ufa, mashariki mwa nchi ikiwemo kaunti ya Kitui, Makueni, Machakos na Kajiado. Upepo mkali unatarajiwa kushuhudiwa maeneo ya kaskazini magharibi na mashariki ikiwemo kaunti ya Turkana na Samburu. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.